الحمد لله الواحد القهار العزيز الغفار مكور الليل على النهار تذكرة لأولي القلوب والأبصار. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وعز جنده وحزم الأحزاب وحده. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. وبعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى للعابدين. وإسماعيل وإدريس وذا الكفل كل من الصابرين. وأدخلناهم في رحمتنا إنهم من الصالحين. وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجا إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. إخوة، هذه الآيات الكريمات مؤجز المبنى ولكنها عظيم المعنى، بحر لا ساحل له. Aya takriban 6 mpaka 7 nilizozisoma ni ndogo, ni chache, walakin maana yake ni kubwa, na hizi zimebeba tafsiri ya maisha tunayoenda nayo, kuzungukwa na hasad. Wallahi, Qur'ani imetuachia athar takriban mitume wane hapa nimewataja, ala rasihim imekuja kwa istifham wa Ayuba idh nada rabba, na Ayubu naye akumbukwe faujan, ghafla alivyokuwa akimwita Mola wake mpenzi. Juzi tulizungumzia al-aini wal hasad. Leo hembu tumeona al-aini wal hasad Yankasimu ila qismain, ina part 1 na part 2, na tulishindwa kuimaliza ile part 1. Hembu leo taalau mai, njoo pamoja na mimi tukamilishe mambo ya aini wal hasad, kwani tuliuzungumzia ugonjwa mal ilaj, tiba yake ni nini? Hatukuitaja tiba yake. Njoo na mimi tuione kamera ya Qur'anul Karim wakati ilivyokwenda kuchukua maisha halisi ya Nabii Allahi Ayub. Tulizungumza kwamba aini na hasad. Hasadi ni pale mtu atakapokuhamaki unapokuwa na jambo zuri, halafu kisha lile jambo zuri mtu akalisema bila kusema masha Allah, akashtuka tu ile he du ni kitu kibaya sana, ikatoka hasad katika mdomo wake. Walakin jambo la pili adhim, aini ni mtu tu kukuona na neema asizungumze lolote, lakini ndani ya nafsi yake akahisi tofauti, ikatoka sumu katika macho yako ikakuvaa wewe, na kuna yule malaika spesheli kwa ajili ya mipango yako ya riziki. Na huyu malaika tokea ukiwa mdogo Mwenyezi Mungu alimtuma kwa majukumu hayo, akutakadimishie kheri zako nyingi. Hatimaye baada ya kukutwa wewe na aini au na hasad, malaika huyu anakuacha peke yako. Ndo pale mtu anapokutwa na mitihani na mazongi ya kila aina. Tukasema hasadi ya macho ama ya mdomo itakapomkuta mtu na yule karina wake hafanyi kazi, kakaa pembeni malaika wako, basi hasadi inaweza ikakuingia moja katika vitu vitatu au vitu vyote vitatu vikakukuta. Tukasema hasad inaweza ikaingia katika nyoyo za watu, watu wakawa wanakuchukia, mpaka wanyama wanakuchukia, hata kuku wanataka kukudhuru. Ukitenda zuri ni sekunde, muda mchache watu wote washasahau. Au inaweza ikaingia katika masala ya uchumi, kila kukicha wewe unazidi kufirisika, ukafikia pahala pabaya, una maeneo yako, nyumba umepangisha, lakini hutaki hata kwenda kuziona. Hii yote ni mtandao wa hasad. Otherwise inaweza ikaingia katika maradhi, unaumwa na mwili tu wewe, unaumwa na maradhi yamekuweka kitandani, kinachokuuma hakijulikani, tumbo la fura. Hii yote ni mtandao wa hasad, na tulitoa mifano kwa upande mkubwa sana. Hizi hasadi ziko na si mambo ya khurafati, bali ni mambo yamesimuliwa mpaka ndani ya Qur'ani. Am yahsuduna nas, ama na wahusudu watu. Na kwa nini iwepo hasad? Kwa sababu vitu vitatu haviepukiki. Mtume anasema dhana haiepukiki, wasiwasi hauepukiki, na ile kuoneana choyo haiepukiki. Haya ni maumbile ambayo yapo na hayapingiki. Hasad na aini zina makundi mawili. Anaweza akakuhusudu ndugu yako, mzazi wako. So mtu anaweza akakuhusudu kwa kujua au kwa kutokujua, kwa kudhamiria au kwa kutokudhamiria. Hizo ni hasadi za binadamu. Anaweza akapita mwanamke mrembo, hakujistiri vizuri, baadhi ya watu wakaona ule mwili wake wakatizama mpaka akahusudu. Baadaye akirudi nyumbani anaona mwili unauma, ni hasadi ilimkutia yule mwanamke. Lakini si hivyo tu, pia hasadi upande wa pili anaweza pia akakuhusudu jini, na hizo hasadi za majini usiseme, hizo ndo mbaya zaidi. Jini anaweza akakuhusudu kwa uzuri Mungu aliokupa, au anaweza akakuhusudu kwa utenda ibada wako uliokuwa mzuri sana. Na hasadi ina hatari sana ndugu zangu wa Kiislamu. Ama aini ina hatari kweli kweli. Al-ainu haqu, kijicho ni kweli. Mtizameni Nabii Allahi Ayub, kana mutanaima, alikuwa na neema kila upande, sahiha aljismi, alikuwa na mwili mzuri masha Allah, dhumalin, pesa ilimtembelea na mali mbalimbali, kathira laulad, ana watoto wa kike na wa kiume, kathira lasdiqa, ana marafiki wengi. Walakin hasadi ya Ibilisi ilivyompata, fabtala Allahu fi malihi, Mungu akampa mtihani katika ile mali, yafnaa shay'an ba'da shay', ikaisha akabakia sifrul yadain. Mali ilivyokwisha, kwa sababu hasadi bado anayo. Maanake aini na hasadi usipoitoa inashambulia kila kitu, kila uchao.
Mali zilivyokwisha ikaingia kwa marafiki, farraqa asdiqau, marafiki pia nao wakamkimbia. Walivyomkimbia hawamtaki tena, mata auladuhum ajma, ikaingia kwa watoto hasad, ikashambulia watoto mmoja baada ya mwingine, wakafa watoto wake wote. Bado hasadi hajatoa, ikaingia tena hasad katika mwili wake, kapigwa na maradhi hata la yastati an yaquma, ile kusimama mimi na we hawezi, akamtupa kitandani. Jamani Waislamu, ukipatwa na aini, ndo maana neema zifichwe. Nuksi ya mipango ni kuisimulia. Na sisemi haya ndugu zanguni, Mtume asema istainu ala injahi lhawaiji bil kitmani, tengenezeni mipango yenu kwa kuficha, kwa sababu kila neema ni mahsud, watu wanaichukia. Hata umependeza tu, unajua kupendeza, mtu anaweza akakuchukia akakuhusudu. Unakula vizuri na familia yako, mtu akakuhusudu. Huu uhasidi uko. Kwa hiyo lazima ujue kwenda na watu. Ndio maana Mtume akatuwekea dua ya kila pahala. Wallahi, dua khuruj min almanzir, ukitaka kutoka nyumbani kuna dua, na hii dua mambo yake ni makubwa, miongoni mwayo kukukinga we na aini na hasad. Lakini kuna dua ya kuvaa nguo mpya, kwa sababu watu watakuona ile appearance yako, nguo ilivyokupendeza, basi vivyo hivyo Mtume akatufundisha mpaka dua ya kuvaa nguo. Sio dua ya kuvaa nguo mpaka pale unaponunua chombo, umenunua gari, umenunua sijui pikipiki, pia ipo dua ya aini wal hasad, kila kitu, kwa sababu haya mambo yapo, haya mambo yapo ndugu zanguni wa Kiislamu. Zamani za kale ilikuwa mtu anakuja pahala, kesha akishakuja anakuja kumtizama mtoto wa fulani, akifika pale ambeba beba, sema mtoto mnene, mtoto mnene huyu, hali limechangamka kama babake, kaishia pale pale, kasema kwa nia nzuri. Lakini baada ya kuondoka mtoto akaanza kuumwa, mtoto anaanza kulia usiku. Wazee wa zamani walikuwa wanajua mengi, mpaka wanamuita yule mgeni, anambia ulimhamaki mtoto na jicho baya. Wenyewe walivyokuwa wakiganguana, anambia haya, njoo umshike mtoto ili sikio hili, alafu wakishamshika sikio wanaongea ongea maneno ya we nawe huambiwi haya, nsamehe. Akifanya hivyo unamkuta mtoto anapoa. Ni njia za kienyeji walizokuwa akiondosha aini na hasad. Pia ilikuwa ni tabia ya wazee, kwa sababu unaweza ukampata mgeni kaja nyumbani kwako, baada ya kuja nyumbani kakuona unaelewana na mke wako vizuri, naye akahusudu bila we kujua. Akiondoka huko ukashangaa ugomvi ndani ya nyumba, kaacha macho mgeni bila kujijua. Ndio maana wazee wa zamani alikuwa akija mgeni wakimpa maji ya chakula ale, walikuwa hawayamwagi yale maji, japo kanawa mgeni mikono, walikuwa wakiyaoga kwamba kama amekuja na macho basi aondoke nayo macho yake, asituachie athari. Lakini leo sisi tumeshindwa kujua mazingira mazito ya jicho. Jamani, Mtume mishipa ya shingo ya mtoka kuzungumzia jicho na hasadi, alafu wewe mambo haya uyaone yanapita pita. Ya man la lahu wirdun fa innahu kird, asokuwa na nyiradi zake, asojua mambo, hana tofauti na kima na ngedere. Hasadi ziko, lazima twende na maumbile ya dini. Kuna mlango unaitwa babu karahiyatun neema, kuna mlango wa kuchukiwa na neema za Allah. Ukiugusa huo mambo yalivyo na sunna ya Allah katika ulimwengu, atakutibulia mambo yako kabla hujafa. Hizi ndio qadari, utumina bil qadari khairihi wa sharri. Kuna kheri za kadari na kuna shari za kadari. Pia zile kadari za Mungu ukizifuata kishari utapatwa na mambo ya shari, nayo ni qadar. Mmesahau kipindi Amir al-Mu'minin Umar alikuwa kaida wa jeshi la Kiislamu analiongoza pahala, wakasikia mbele kuna maradhi ya kipindupindu tauni. Umar akasema huku kuna maradhi ya kipindupindu? Ambia ndio. Akasema basi tubadilisheni njia, tusije tukaenda kuambukizwa kipindupindu tukaugua tukafa. Mmoja kati ya wana msafara akamwambia Amir al-Mu'minin Umar, atafar min qudratillah? Umar, siku zote unahubiri imani, Kwamba la yaqau wa yaqau wa sayaqau illa min amrillah, haliwi na halitakuwa na halitokuwa, halijawahi kuwa ila lolote kwa idhni ya Allah. Na ushasoma hadithi ya Mtume, lam yukhtiaka ma asabaka lam yakun liyukhtiaka, linalokupata hakuna njia la kukukosa. Wa ma akhtaka lam yakun liyusibaka, na lile lililokukosa lilikuwa hakuna njia ya kukupata. Leo unakimbia maradhi ya kipindupindu, kama Mwenyezi Mungu hakuyaandika tungeyapata haya maradhi. Atafarrat min qudratillah ya khalifata rasulillah, unakimbia qadar. Hem, twende na msafara, hatutougua. Hadhar. Amir al-Mu'minin Umar akamwambia kijana wake, wallahi nafarrat min qudratillahi ila qudratillah. Allah, tunakimbia qadari ya Mungu ya maradhi, tunakimbilia qadari ya Allah ya afya. Maneno yakawa na wizani. Hiyo Umar alikuwa na maneno kama mshairi mshairi, na watu wajanja wajanja wakimpindua katika kauli alikuwa akijua kula nao sahani moja. Hata siku nyingine kuna mtu kila siku aiba charazwa bakora. Siku nyingine akaingia mikononi mwa Amir al-Mu'minin na Umar, kwa hana maskhara, akamwambia ya sarik, mwizi, sogea hapa. We mbona kila siku unacharazwa unaiba hukomi? Sasa leo umekuja kwa Umar, njoo nikutie adabu. Kusogea pale akamuuliza, kwa nini unaiba? Kwa nini unaiba? Amir al-Mu'minin Umar akajibiwa na mwizi yule, akamwambia Amir al-Mu'minin, na kuomba usiniadhibu kwa sababu Mwenyezi Mungu kanikadiria mimi niibe niwe mwizi. Hii ni kadari ya Allah. Umar akamwambia ni kweli Mwenyezi Mungu kakukadiria, ahlan wa sahlan wa marhaba. Wacha tu nikuadhibu na mimi Mwenyezi Mungu kanikadiria nikuadhibu leo, wacha tutekeleze kadari ya Allah. Walau wanaita nini sijui 25 wenyewe wanajua. Akatandikwa bakora, akaambia we kadari imekuchagua uibe na mimi nimekadiriwa ni kuadabishe. Ndio, naam. Kwa hiyo Waislamu, mambo ya aini na hasadi yako kama hivyo, yako haya mambo. Kwa hiyo Nabii Allah Ayub, maradhi ya uhasidi na aini zilizompata za Ibilisi, akawa anaugua maradhi mazito, lakini bado hajaondosha hasad. Basi mpaka watu wa mji wakasema atengwe, akatolewa kwenye mji akaenda kujengewa kibanda jalalani, na hali ikazidi kuwa mbaya sana. Ina maana nimesema kuna baadhi ya mambo ukiyakanyaga, ukiyagusa, ni mlango wa kuchukiwa na rehma za Allah. Ukiugusa sunna ya Mungu lazima akupe mitihani. Ni vitu vidogo vidogo, kaka yangu, ndugu yangu Muislamu. Miongoni mwavyo ilba'udhatan, mbu. Mbu wa Islamu. Mbu usione ni kitu cha kawaida, hata ndani ya Qur'ani yamesimuliwa. Inna Allaha la yastahi an yadhriba mathalan ma ba'udaha. Inna Allaha la yastahi an yadhriba mathalan ma ba'udaha. Mwenyezi Mungu haoni haya an yadhriba mathalan, kupiga mfano angalau wa mbu, wama fauqaha, hata zaidi ya ule mbu Mungu anaweza akaleta mfano kama ule. Ba'udhatan fama fawqaha, inna Allaha la yastahi an yadhriba mathalan ma ba'udhatan fama fawqaha. Fama alladhina amanu fayalamuna annahu alhaqqu min rabbihim wa amma alladhina kafaru fayaquluna hadha madha arada Allahu bihadha mathala yudhillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathira wama yudhillu bihi illa alfasiqin. Huyu mbu huyu akikung'ata, ukimpiga, ukimuua ni sawa, lakini huyu mbu huyu ukimfukuza ile anavyoondoka, basi analalamika amefukuzwa katika riziki yake, na yale malalamiko yako Allah atakutia mtihani. Ulama sharia wanasema hukumu yake umuue au wale aondoke mwenyewe. Ni kitu kidogo tu. Jambo jingine, watoto wadogo wakikukamata nguo, baba subiri subiri, Usiondoke, mwambie subiri nitakuletea pipi. Usipoleta ile pipi, yale matarajio yao watoto wadogo hawana madhambi, kuna mambo yatakupata katika maisha yako. Pia ukimdharau mtu ambaye amekupita sekunde kuzaliwa bila ya haki, kuna mambo yatakupata katika maisha yako. Pia mambo ya suna kuyapeleka vice versa. Itakiwa uvae kiatu cha mguu wa kulia kwanza, ukanyage cha kushoto, uanze kuvua cha kushoto, wewe unaanza kuvaa cha kushoto, pia kuna mambo yatakupata katika maisha yako. Lakini pia kuna baadhi ya mijusi ambayo haifai na hasad ndani ya nyumba, tutakuja kuitaja mijusi hiyo pia, ikiingia inaweza ikasababisha matatizo katika maisha yako. Lakini pia neema zako kuhamakiwa na huna adhkari ambazo tutazitaja, inaweza ikasababisha misukosuko katika maisha. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amewafanya mitume ni kiigo chetu pale ambapo wamepata mitihani, ndo njia ya kupita mimi na wewe. Nabii Allah Ayub kwa kifupi aliogeshwa maji ya hasad. Alioga, baada ya kuoga Mwenyezi Mungu alimrudishia kila kitu chake alichopoteza. Sasa hasadi tunanawaje ukiwa umehusudika? Ni Suleiman Farsi alishangawa mwili wake na mwenziwe sahaba. Baada ya kumshangaa yule sahaba akadondoka chini, akapooza, akaugua upele, mwili mzuri ukaondoka. Pale Mtume akamwambia umemhusudu Suleiman Farsi. Tiba yake ilikuwa ni kitu gani? Tiba yake Mtume alimwamrisha yule atawadhe, japokuwa ule udhu una njia tofauti alivyotawadha, na hata ukitawadha udhu wa kawaida sharti yake tu chombo kisiguse ardhi moja kwa moja, halafu yale matone ya maji yasidondoke chini hata kidogo. Kisha moja kati ya nguo iliyogandamana na ngozi uiguse mle katika yale maji. Tizama baadhi ya klipu za nyuma tulishatoa picha hizo. Basi ukishatawadha yale maji yamekuwa tiba. Sasa huyu aliohusudika na kijicho, kama ulimshangaa mwenzio kwa kazi yake akaachishwa kazi, haya maji yaende popote pale bafuni, ajimwagie kwa mkupuo mmoja kuanzia hapa kwenye kisogo chake kwenda nyuma. Kwa hiyo fikiria kama kuna mtu alikuambia, bwana unafaulu mitihani. Hata watoto wengi wenye vipaji walikuwa wakifanya vizuri, ghafla wanashangawa na watu na walimu, mtoto ampata 100 100, imekuwa matangazo. Unakuta mwanzo alikuwa vizuri, baadaye hataki kusoma tena, imeingia hasad. Sasa yule ambaye alimhamaki mtoto kama huyu, mshauri, mtake, muombe atawadhe, halafu yale maji ya udhu atakayotawadha njoo ummwagie mwanao. Lakini leo kwa sababu jamii haifahamu mambo ya hasad, mtu atajua umeniambia mimi ni mchawi. Basi wanawachuoni wametoa baadhi ya njia kwa kusaidia hili. Baadhi ya njia kulisaidia hili, wakasema kama itakuwa ni ngumu kumwambia atawadhe, basi mtakdimishieni, mkaribisheni chakula nyumbani. Yule mtu ambaye amekuhamaki kwa afya yako ukaanza kuugua, au alikutizama sana, baada ya kutizama ukapatwa na tatizo, make mwingine ana macho mabaya, ibilisi kasingiziwa. Yule mkaribisheni chakula, mpeni mwaliko. Pale anaponawa ile mikono ile, basi ndugu yangu kipenzi, haya maji usiyamwage. Wanawachuoni wanasema yaoge haya maji, japo ni machache, ongezea na mengine, jimwagie tu, utakuwa umejizingua, umejiondoshea na hasadi. Na hata ukipata wageni wa ajabu ajabu nyumbani, mara nyingine yale maji ya mikono usione ni uchafu, ni kinga, na maisha hivi ndo yanavyokwenda. Pia wakasema wanachuoni, pia pengine kumkaribisha chakula mazingira yake ni magumu, basi mpe hata tende yale, na kishakula zile tende, si atatema zile kokwa, zile kokwa mpe kisosi, mbie shekhe, weka mbegu hapa. Zile mbegu alizotema, yale mate mate yake changanya kwenye maji, halafu yale maji kayaoge. Pia wakasema pia ni njia inasaidia kuondosha hasadi na kijicho. Ndugu yangu Muislam, ni njia moja mujarabu sana, ni njia moja ambayo ni nzuri sana. Hii ni njia ya kuondosha aini na hasadi. Lakini sambamba na hivyo, ndugu yangu Muislamu, leo pia mambo ya ria na kuonesha wazi wazi baadhi ya neema tunasababisha tunahusudiana. Ila shida iko hivi, je, kama hukumjua alokuhusudu ni nani, utafanya nini sasa? Katika jitihada basi itabidi utawadhe mwenyewe yale maji, halafu yale maji ukishakusha kutawadha, jaribu kutafuta sehemu angalau ukayaoge yale maji. Pia ukifanya hivyo, inshallah kheri itasaidia.
Kwa hiyo sehemu ya mwanzo, kijicho na hasadi, kama tulivyokusha kutoa taarifu yake ni hiyo, na bila shaka ushajua umehusudika wapi. Wallahi, ukihusudika mambo yanaweza yakawa magumu dunia hii ukaiona chungu. Na haya maji utayaona ni kitu kidogo, lakini mitume kama kina Ayubu walitumia haya maji haya. Lakini sambamba na hivyo, ukiosha kijicho, nuru yako na karina wako na malaika wako wa asli akirudi kama mwanzo ulivyokabidhiwa naye na Allah, watu watakushangaa. Kila unapogusa shekhe, hata uuze kokoto, mambo yatanyooka. Kuna watu wana historia, mimi bwana ilikuwa hata niuze kinyesi nitapata hela. Kila anapogusa lazima lazima apate pesa, lakini ghafla mambo yakafunga kiajabu kabisa. Sasa ndo maana faidha kunta fi neema faraaha, ukiwa katika neema ichunge. Ujue kuna watu wengine wanaumia kwa we neema ya kupata kazi. Sasa hii kazi isiwe matangazo. Naelewana sana na bosi wangu, watu hawapendi japo atacheka. Na hasadi ilivyokuwa mbaya wala haiendi mbali. Awezapo akakuhusudu kaka yako wa kuzaliwa naye tumbo moja kabisa, unamsikia anasema tutaona atafika wapi, atakwenda wapi bwana. Siku mbili tatu anafurahia chali bwana mdogo, mbwembwe kuliko hakuna kitu. We umeoa mke mzuri, si umfiche basi. Kila pahala matangazo, mmemwona mke wangu, mashallah nimeoa. Hili ni lako baba. Kuna watu hawana wake, kuna watu hawana watoto, wallahi kuna watu hawana hata huo ugumba. Lakini hizo hasadi mimba hazishiki ngo, na watatembea mpaka watachoka. Mwisho mnakwenda kwa washirikina waganga kuomba watoto, kufungua maisha. Huyo mganga mwenyewe kachoka taabani, yeye mwenyewe anataka innocent money tu, hiyo hela yako ale, atakufungua hasadi huyu. Hasadi njoo uichungulie Qur'an, imeelekeza maelezo mengi. Kwa hiyo sehemu ya kwanza inayotia ufukara au inaosababisha uchukiwe au inayoleta maradhi ni kijicho pamoja na hasadi. Sehemu ya pili, japo sitokaa sana, pia mashetani hawa, haya majini haya pia yana sifa ya kuchangia umaskini. Kwanza yanaijua hasadi ipasavyo. Majini taarifu yao yana koo 660 na wana aina nyingi, na kila aina ina usumbufu wake katika mwili mtukufu wa mwanadamu. Kuna shetani anaitwa Ruhan, kuna shetani anaitwa Mahabba, kuna shetani anaitwa Anaq, kuna shetani anaitwa Ashiq, kuna shetani anaitwa, yani ni wengi sana, wala haraj. Na hawa majini kumwingia mtu katika mwili, mtu anaweza akaingiwa na jini kwa kurogwa katika mwili akamsumbua sana. Pili, anaweza akaingiwa na jini katika mwili sababu alimkanyaga tu yule jini. Uso tunapishana nao majini, kama ni korofi jini hili linaingia kama kukulipiza, kukukomoa. Pia jini anaweza akakuingia, unafanya dhambi sana. Kwa hiyo jini asu likaona huyu anafaa nikae naye, msela mwenzangu. Lakini pia jini anaweza akakuingia, na hii ndio sehemu kubwa kabisa, kwa sababu ya mapenzi tu, kwa sababu na majini wana true love, wanapenda kuliko maelezo, wanatamaa majini akakuingia mpate kufanya uchafu wa uzinifu. Na utajuaje kwamba majini wamekuingia? Kwa sababu ukipatwa na jini, ukipandwa na jini au ukiingiwa na jini katika mwili wako, tarajia yafuatayo: kuwa na maisha magumu, kutokudumu ndani ya ndoa, talaka kwako ni jambo la kawaida, au usiolewe, au ukawa na kisirani. Ina maana ndo wanawachuoni wakatuwekea dalili nyingi sana. Hizi dalili ukiwa nazo ni athari umepatwa na hao majini. Na majini wachawi wapo, wezi wapo, majambazi wa kila section wapo, kila sekta wamejaa. Miongoni mwa alama chache, hata hii kuumwa kichwa upande mmoja, masikio, meno, mgongo, kiuno, kubana kifua ni alama miongoni mwa alamati aljinni. Kuumwa tumbo chini ya kitovu, hasa kwa akina mama wakati wa periodi, maumivu ya ajabu. Kupata moto mwili, ganzi hasa mikono na miguu. Kuna watu miguu inawaka moto mpaka suruali hawezi vaa hivyo, anavaa kipensi, na hasa usiku. Ndugu yangu, wamekukanyagisha uchawi. Tena uchawi ukiingia vibaya miguuni, huna raha, hata usiku huwezi kulala.
Kuna watu wanatembea na mijini hawajui maskini. Pia kizunguzungu, pia moyo kwenda mbio, kushtuka bila sababu, kuwa mwoga, ndoto za tendo la ndoa mara kwa mara, kuharibika mimba mara kwa mara, kuota unapaa, unafanyiwa uadui, umezingirwa na maji, kifo, jeneza, unatumbukia shimoni, ndoto mbaya mbaya, kuota unazika, mnazikwa, kuota unafanya tendo la ndoa mara kwa mara la jinsia moja, saa nyingine uko mzima lakini ukajihisi mwenye kuwa mtamanifu mbele za watu mpaka unadhalilika, unatamani hata kumkamata mtu. Matamanio gani haya? Huyo ni ibilisi amekushika katika mwili. Kwa kweli ana dalili nyingi sana hazielezeki: mgongo kuwaka moto, kujihisi kama kuna mtu anakuja nyuma, saa nyingine unaona vitu vinakukamata miguuni, kutishika, afu saa nyingine unapata hisia ya nyoka kama pembeni mwako kuna nyoka hivi. Hii yote ni alama za mashetani wakorofi. Usiku hizo ndoto za kutisha, alafu pia kuchukiwa, pia kuwa na usingizi mzito sana kupita kiasi, hasa sehemu za kukuletea manufaa kama kazini, wewe tayari unakoroma ushalala. Kuwa na hasira mara kwa mara, kuwa na hamu na mwenza wako uliomuoa ukiwa mbali naye, lakini ukiwa karibu naye hamu hutoweka. Ama mume ndio hupotelewa na nguvu, au moyo unamwenda mbio akifika katika kumtumia mkewe, anamuogopa hasa mpaka akiona mkewe anavua nguo basi yeye anakimbia. Wallahi hawa mashetani wana matatizo makubwa, hao wanatufanya vibaya sana hawa mashetani. Lakini inshallah hizi dhulma hizi wanazozifanya penginepo ndo sababu ya sisi kuingia peponi. Sasa hawa majini hawa wana athari nyingi, wana alama nyingi. Na pia ukisomewa Ayat Kursi katika macho, pia macho kama una hao wadudu yanapepesa sana. Hebu ngoja, hebu ziba jicho moja afu niangalie kwa serious hivi na jicho moja. Fanya hivi. Usipepese, wacha nisome kidogo sura ya kumdhihirisha shetani. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawmun lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardi man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ardi wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Ziba jingine hilo. Haya, niangalie hivi, tulia. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawmun lahu ma fi as-samawati wa ma fi al-ard man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ardi wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Jazakallah khair. Kama macho yametulia basi mzima, lakini kama limepepesa la kushoto una majini, si Waislamu, makafiri. Kama jicho la kulia una majini, Waislamu ila watenda dhambi. Hao lazima utolewe majini hao, ndugu yangu Muislamu. Lazima uondoshewe mashetani wakorofi hao insha Allah. Na nilitaka nieleze mengi, lakini wacha leo nikupe zawadi insha Allah. Naomba nikupe zawadi kidogo. Kama ulikuwa hujatia udhu wakati unasikiliza klipu yako hii, basi insha Allah ukatie udhu, stopisha, wacha nikufungulishe uchawi na baadhi ya aya za kutoa uchawi. Alafu nisikilize kwa umakini sana, nikusomee ruqya ash-shar'i. Nisome aya chache za ruqya zile nzito tu za kuondosha mazingira mabaya ya uchawi. Najua unaweza ukapandisha, sitotumia nguvu kubwa, ili ukiwa peke yako chumbani wewe unajielewa. Hii ni hadia, tuombeane Mungu, lakini aya hizi ni nzito, na inshallah nitasoma mpaka zile aya za kumuua jini kama hajakuachia siku nyingi sana. Nataka hivi sasa nifanye mambo hayo, alafu nitakupa dhikri ambayo dhikri hii inshallah ukihitaji jambo ndani ya masaa 12 Allah atakupa insha Allahu taala. Tia nia, tia nia na kisomo hiki nitakachokusomea insha Allah, wewe ile sehemu inayosumbua, kama ni tumboni unahisi kuna vitu vinacheza, basi utakamata ili tumbo lako utaminya hivi. Ukiliminya hili tumbo, basi nitakaposoma aya hizo insha Allah utaona vitu vitabatilika na unapaka viishe kutapika, na huyo shetani pia nitamwamrisha aondoke kwa uwezo wa Allah jalla jalal. Lazima kidogo tukupe zawadi iliyokuwa mzito kabisa insha Allah, na utapona, kwa sababu yule ambaye asopozwa na Qur'ani hana pozo tena, hana pozo tena. Tena ingekuwa ni vizuri, kwa sababu hasadi ziko, hata yale maji ya hasadi ukayanawe kabisa, ujitawadhishe, uoge mwenyewe ili ukae kamba zikiwa zimefunguka. Sasa kama kichwa kinakuuma sana, utajishika mwenyewe kichwa hapa kwa nguvu sana mpaka nasoma, alafu uwe hadhiri. Ikibidi chukua foni za masikioni, unganisha na kaseti hii, alafu usikilize insha Allah kitakachotokea. Lakini nikushauri, kaa pahala pazuri, usikae sehemu yenye vurugu ya kudondoka vibaya ukaumia, alafu kaa chini, kwa sababu shetani aya hizi lazima zitamtoa mbio. Na kama pana uchawi miguuni, shika, utaona miguu yako itapoa kabisa kabisa. Nadhani ushatia nia insha Allah, na mimi wacha nikusomee kidogo ruqya ya sharia. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala al-falah, hayya ala al-falah. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Ya Rabbi, natia nia kwa maneno yako matukufu ulosema Qur'an ni shifa na ni huruma zako kwa waumini, na kuomba ya Rabbi umhurumie huyu maridh, huyu alokuwa mgonjwa, muondoshee ugonjwa unaomsumbua, mnyanyue kitandani hapo ambapo amekaa milele kwa milele. Ya Rabbi, mpe shifa. Ya Rabbi, majini ni viumbe wadhalilifu mbele yako. Al-insu wal-jinnu yamutun, majini na binadamu wanakufa, lakini enta hayyun daimun la tamutu, wewe uko hai milele hufi. Ya Rabbi, anta qawiy jabbaru samawati sabi wal ard mithlahun, una nguvu na wewe ndo mbabe, wewe ndo muweza, kila kitu kipo chini yako, hakuna kilichokuwa juu yako ya Allah. Inna da'unaka kama amartana, sisi tunakuomba kama ulivyotuamrisha tukuombe. Fastajib lana kama wa'adtana ya Rabbi, tujibu kama vile mwenyewe ya Rabbi ulivyotuahidi ya Rabbi. Innaka la tukhliful mi'ad, wewe huendi kinyume na ahadi zako ya Rabbi. Fa in kanat la yarjuka illa muhsinun ya Rabbi, ikiwa hawakubaliwi dua ila wacha Mungu na mawalii wakubwa ya Rabbi. Faman dha alladhi yarhamu almujrim, wenye madhambi kama sisi madhaifu wa madhaifu, tumuombe Mungu gani ya Rabbi? Natadharau ilaika, hivi sasa tunakuja kwako, umesema tukuombe, Fungua milango ya mbingu, maombi yanakuja ya Rabbi. Fala taruddanna khaibatain, tunakuomba usiturudishe mikono mitupu ya Rabbi. Kila alokuwa na maradhi yake muondoshee maradhi. Kwa dua hii ya Rabbi, asitoke mmoja mwenye kutizama klipu hii. Yule ambaye hana mke ya Rabbi, mpe mke, na kama hana mume ya Rabbi, mpe mume mwema ya Rabbi. Waume na wake wazuri unawajua wewe, usimsakazie akapata tabu na ulimwengu huu. Na kama ana mke hawaelewani au ana mume hawaelewani, kupitia dua hii tia ubaridi kati ya ndoa yao ya arhamar rahimin. Ya Rabbi, kila ajaye kwa shari waijua yake siri, ivunje yake dhamiri asiwezapo kusimama ya Rabbi. Na kama hawana watoto kwa fitna ya jini ama hasad, ya Rabbi, nitasoma aya za jini, nitasoma aya za uzazi, nitasoma aya za hasadi, wa min sharri hasidin idha hasada. Basi ya Rabbi, nakuomba umpe mtoto ya Rabbi. Kama watoto wanao nyumba hawana ya Rabbi, wape nyumba yenye staa. Kama nyumba wanayo kipando hawana, ya Rabbi wape kipando. Ya Rabbi wafutie madhambi yao. Kuna nchi wengine wanaishi hawana uraia, hawapati kazi, ya Rabbi wafungulie wapate kazi ya Rabbi. Wewe unapenda kuombwa ya Rabbi, na sisi tunakuomba ya Rabbi, tena tunakuomba ndani ya taratibu ya Rabbi. Qur'ani ni shifa ya Rabbi, nakuomba huyo mama alokaa kitandani au huyo baba alokaa hasimami, mgongo amepata stroke, ya Rabbi, kwa shifa onesha muujiza wa Qur'ani, apoe ya Rabbi, apate afya ya Rabbi. Umesema mwenyewe ya Rabbi kupitia Mtume anasema jitibieni kwa vitu viwili ambavyo Mungu kajisifu navyo, Suratu Ikhlas na Suratu Qul huwallahu ahad, na Suratul Fatiha na Suratu Ikhlas. Hivyo umesema tujitibie kwavyo. Itasomwa mwanzo Suratul Fatiha, zitaingizwa na ayati mathurati, mwisho kabisa tutamalizia na Ikhlasi ambayo ni sura kubwa na aya kubwa tutazitaja ikiwemo ayati Kursi. Ya Rabbi, ninachokuomba, hatuna ugomvi sie na majini, ila hatutaki ufedhuli wanaotutendea. Watu hawana amani katika ndoa zao, vinawavaa 24 hours. Nachokuomba ya Rabbi, hawa mashetani kwa dua hii wasilimu, wamwachie mgonjwa, na kama hawapo tayari waondoshe, na kama hawapo tayari kuondoka waue hapo hapo, waunguze wafe, toa roho zao mashetani. Nahnu almuslimun, sisi ni Waislamu na tunajivunia kuwa ni Waislamu. Ya Rabbi, natiania kumtibia mgonjwa alokuwa hadhiri, alokuwa na kichwa aanze kufungukiwa kichwa chake. Tia nia nawe ndugu yangu mgonjwa, naanza kusoma maneno mazito ambayo yatamuunguza Ibilisi lain. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim, as-siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Bismillahir rahmanir rahim. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت Wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur fayata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bayna almar'i wa zawjihi wama hum bidarrina bihi min ahadin illa bi'idhnillah ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يافكون فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين وألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون. وألقي السحرة ساجدين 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 وألقي السحرة ساجدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال فرعون ائتوني بكل ساحر عليم. فلما جاء السحرة قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين. ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون.
Inna Allaha sayubtilun, inna Allaha sayubtilun, inna Allaha sayubtilun, inna Allaha sayubtilun, inna Allaha sayubtilun. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Qalu ya Musa imma an tulqiya wa imma an nakuna awwala man alqa. Qala bal alqu fa idha hibaluhum wa isiyuhum yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a. Fawjasa fi nafsihi khifatan Musa. Qulna la takhaf innaka antal a'la wa alqi ma fi yaminika talqaf ma sana'u innama sana'u kaidu sahir wala yuflihu as-sahiru haythu ata. Innama sana'u kaidu sahir wala yuflihu as-sahiru haythu ata. Innama sana'u kaidu sahir wala yuflihu as-sahiru haythu ata. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wa idh sarafna ilayka nafaran minal jinni yastami'una al-Qur'an falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim mundhirin. Qalu ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila al-haqq wa ila tariqin mustaqim. Ya qaumana ajibu da'iya Allah wa aminu bihi yaghfir lakum min dhunubikum wa yujirkum min adhabin alim. Waman la yu'min waman la yujib da'iya Allah falaysa bimu'jizin fil ard wa laysa lahu min dunihi awliya ulaika fi dhalalin mubin. Ya qaumana ajibu da'iya Allah, ya qaumana ajibu da'iya Allah, ya qaumana ajibu da'iya Allah. Ya ma'shara al-jinni wal-insi in istata'tum an tanfudhu min aqtari as-samawati wal-ardi fanfudhu la tanfudhuna illa bisultan fabiayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. Yursalu alaykuma shuwadhun min narin wa nuhasun fala tantasran fabiayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. Bismillahir rahmanir rahim. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila ar-rushdi faamanna bihi wa lan nushrika bi rabbina ahada. Wa annahu ta'ala jaddu rabbina mattakhadha sahibatan wala walada. Wa annahu kana yaqulu safihuna 'ala Allahi shatata. Wa anna dhananna an lan taqula al-insu wal jinnu 'ala Allahi kadhiba. Wa annahu kana rijalun minal insi ya'udhuna birijalin minal jinni fazaduhum rahaqa. Wa annahum dhannu kama dhanantum an lan yab'atha Allahu ahada. Wa anna lamasna as-samaa fawajadnaha muliyat harasan shadidan wa shuba. Wa anna kunna naq'udu minha maq'ida lis-sam'i faman yastami' al-ana yajid lahu shihaban rasada, yajid lahu shihaban rasada, yajid lahu shihaban rasada. Le walaqad zayyana as-samaa ad-dunya bimasabih waja'alnaha rujuman lishayatin wa'atadna lahum 'adhab as-sa'ir, wa'atadna lahum 'adhab as-sa'ir. Yawma naqulu li jahannama hal imtalat wa taqulu hal min mazid. Yawma naqulu li jahannama hal imtalat Wataqulu hal min mazid. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Al-insu wal jinnu yamutun. Kullu nafsin dha'iqatul maut. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wamakaru wamakara Allahu wallahu khairul makirin. Wamakaru makaran wamakarna makaran wahum la yash'urun. Fanzur kaifa kana aqibat makrihim anna dammarnahum wa qawmahum ajma'in. Waqad makara alladhina min qablihim falillahi almakru jami'a. Ya'lamu ma taksibu kullu nafsin wa sayalamu al-kuffaru liman uqba ad-dar. Wailun likulli affakin athim. Yasma'u ayati llahi tutla ka'an lam yasma'aha fabashshirhu bi'adhabin alim. Qatiluhum yu'adhibuhum Allahu biaydikum wa yakhzihim alayhim wa yashfi sudura qaumin mu'minin. Ya ayuha nnasu qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduri wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. Thumma kuli min kulli thamarati fasluki fi subuli rabbiki dhulula yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanuhu fihi shifaa'un linnas. Inna fi dhalika laayatan liqaumin yatafakkarun. Wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidu adh-dhalimina illa khasara. Wa idha maridtu fahuwa yashfin. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Alla ta'alu alayya wa atuni muslimin. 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 Wacha tukuangamize kabisa. Allahumma sakhir lana a'dana kama sakharta ar-riha Sulaimana ibni Daud alayhim assalam. Walayanahum lana kama layyanta al-hadida Daud alayhi salam. Wadhallalhum lana kama dhallalta Fir'auna li Musa alayhi salam. Wakarahum kama karata Aba Jahl li Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Fasayakfikahum Allahu wa huwa as-sami'ul alim. Fasayakfikahum Allahu wa huwa as-sami'ul alim. Alla nakhaffaf Allahu ank. Alla nakhaffaf Allahu ank. Bismillahi arqika wallahi yashfika min kulli da'in yudhika min kulli ainin nafsin hasadillahu yashfik. Bismillahi yabrika min kulli da'in yashfik wa min sharri hasidin idha hasada wa min sharri kulli dhi ain. Allahumma rabban nas adhhibil ba's fi yashfi anta shafi la shifaa illa shifaa'uka shifaa'u la yughadiru saqama. La yughadiru saqaman wala alaman wala dhanba. Allahumma rabban nas adhhibil ba's washfi anta shafi la shifa illa shifaa'uka shifaa'u la yughadiru saqaman wala alama. Bismillahir rahmanir rahim. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura. Dhalika taqdirul azizil alim. Salamun qawlan min rabbir rahim. Salamun qawlan min rabbir rahim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad.
Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri alwaswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala al-falah, hayya ala al-falah. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hiyo ni dua ambayo kama shetani bado umelegea legea kapanda huyo mtu na kuomba utoke kupitia njia yake ya mdomo, na kama una sihiri mtapishe yote kwa haraka sana. Toka bismillah. Ama toka kwa njia ya miguu, ama toka njia ya sehemu za siri, baadaye akienda kujisaidia sihiri yako itoke. Usitoke katika njia ya macho ukamwachia athari mbaya, njia hiyo hatuja kuruhusu. Na we shetani, kama umefungwa unaogopa kutoka, soma Ayatu Kursi ili upate kuondoka kwa haraka haraka. Naomba wewe jini usome Ayatu Kursi, itakuwa ulinzi kwako, hata majini wenzio hawatakudhuru kwa kumwachia huyu, kwa sababu tunajua walikutuma kuendeleza ushetani. Rejea kwa Allah. Haya, nitamkishe na kutamkisha Ayatu Kursi, jini wewe uondoke na usilimu kwa haraka. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawmun lahu ma fis samawati wa ma fil ard man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal ardi wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Tambihi, na kuomba wewe ambaye umetibiwa leo, kama shida yako ilikuwa umasikini, shida yako ilikuwa ni tumbo, shida yako ilikuwa miguu na mambo mengi yanayokukabili na kuchukiwa, naomba nikupe dozi kamili, pengine vimepungua ila havijaisha. Fanya mawili tu basi. Jambo la mwanzo, chukua punje 7 kuanzia leo za vitunguu saumu, zimenye, zisage, kamulia ndimu 3, usiku ukilala paka mwili mzima. Fululiza tiba hiyo kwa muda wa siku 7. Kila siku tengeneza vitunguu hivyo punje 7, kamulia ndimu 3. Utapata usingizi mzito, na ukipata usingizi mzito ni dalili kwamba ushashinda maadui zako wanaokukabili katika mwili wako. Halafu tafuta headphone zako, download hizi ruqya, ni aya nzito ambazo nimezisoma za kuua jini ndani yake umo umo, za kumlazimisha jini kutoka umo umo, za kumpa adhabu kali, za kumuunguza. Ndio maana we mwenyewe umeona mwili umesheki, umehangaika. Kwa hiyo hizi aya hizi jisikilizishe asubuhi na jioni, insha Allahu khairi. La mwisho, na wewe ambaye mambo yako si mazuri, oga kile kijicho nilichoelekeza, halafu nikufundishe tu dua moja ya kufosi kupata jambo ndani ya masaa 12, na kama lina kheri Allah atakupa. Sifafanui sana kwa sababu muda tena haunitoshi, hata na mimi nimekusha kuchoka katika kuzungumza, ila naomba useme hivi: la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Hii aya ni kubwa, isome mara 110, halafu omba unaolitaka ndani ya masaa 12 utapewa. Lakini pia kama unatafuta mchumba upati, hapo juu katika aya tulizotalilika kuna aya ambayo ameizungumza Nabii Allah Zakaria kutafuta mtoto, rabbi la tadharni fardan wa anta khairu alwarithin. Hii nayo ikariri sana mara 100 asubuhi na jioni. Kama kuna mchumba hataki kukupata au humpati, inshallah utampata kwa haraka sana. Kama ndoa itaka kuvunjika, basi itatulizana ndoa hiyo, na inshallah wacha wakati mwingine nitachukua daftari na vitabu nifanye mutwala, niangalie zawadi ambazo Mtume katuletea Wanachuoni wametupokelea, wametupikia, wametupakulia, nije kuzitaja zawadi hizo miongoni mwa adhkari. Kwa hichi kichache na kutakieni sana kheri, na ninamwomba Allah kila alosibiwa na mashaka Mungu amuondoshee, na hata mimi mzungumzaji pia kwa kuzungumza haya Mungu anihifadhi na shari za maibilisi kuanzia mimi mpaka kizazi changu na koo na wale wote walionizunguka. Na we pia Mwenyezi Mungu akusahilishie upone, upoe, na Mungu akujalie upate muujiza wa Qur'anu al-Karim. Kwa hiyo shikamana na adhkari hizo kuokoa mambo yako muhimu sana. Walakin vitunguu hivyo kama nilivyokusha kuelekeza, mpaka vitunguu hivyo vitaondosha shari za maibilisi, ondosha makucha marefu. Lakini pointi muhimu, sehemu ya kusikiliza hii dua, jitahidi isiwe na picha picha dhatal arwah, za vile vitu ambavyo vina roho roho. Ondosha vile vitu vile, sehemu ya ruqya haitakiwi. Na wewe mwenyewe katika kusikiliza ayati zilizosomwa pia jitahidi usiwe umefunga hirizi na mambo yote ya kishirki shirki katika nafsi yako. Nia muhimu sana, na dumu kwa kutoa sana sadaka, kufunga saumu, kuzungumza kheri, afu piga stori sana za majini. Haya yote ni mambo yanayofukuza mashetani. Alhamdulillah, hii ndio neema ya Qur'ani, na hiki ni kitu ambacho nikaona leo insha Allah tupeane kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Japo ni kidogo, lakini meidam ni mambo ya dini, hayana udogo. Na haya yote ni kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yafuatayo ni kama ifuatavyo. Fanya hayo insha Allah. Lakini pia ukiwa na uwepesi wa kututembelea nasi Tanzania huku insha Allah, basi fanya ziara, njoo Tanzania, utapata dua, kwa sababu mambo hayaendi bila dua. Mimi mwenyewe binafsi mambo yangu mengi alhamdulillah naona nayapitisha kwa dua. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, anasema Mola wenu niombeni nitakujibuni. Dua ni muhimu sana mara kwa mara, ndugu yangu Muislamu. Na kwa kuyasema hayo, pia usisahau kusubscribe katika channel mpya ambayo imefunguliwa, jina lake ni Othman Michael Online TV. Othman Michael Online TV. Pia utapata kupata mukarranati, vipindi vinavyoendelea mbalimbali, ili upate kujifunza na kuelimika na ziada. Siku hizi imekuwa hakuna jinsi, na ni njia njema itabidi tuitumie. Kufanya dawa kumekuwa ni rahisi sasa. Unafanya dawa kidogo, lakini inakwenda yantashir fi alami kull, ulimwengu mzima inakwenda, na hii ni kheri. Miongoni mwa faida za social media, mitandao, ni pale ambapo unapoamua kuwaelimisha Waislamu wenzio au kuwakumbusha. Ukumbusho wako unakuwa unakwenda sehemu mbalimbali na unafaa watu. Kwa hiyo insha Allah tunaomba Mungu klipu hii iwasaidie watu wa Malaysia, iwasaidie waliokuwepo Hong Kong China, waliokuwepo Europe, waliokuwepo USA, Marekani, UK, Uingereza, waliokuwepo Saudi Arabia, waliokuwepo Dubai, iwasaidie, iwasaidie. Penginepo nasi ikawa ni sadakati jaria. Na kama umeona imekufaa, imekusisimua, basi usione tabu na mwenzio kumuita kumgawia insha Allah apate kuisikiliza. Namba zetu ni kama unavyoziona kwenye kio zimepita, hizi ni namba zetu alhamdulillah. Na ndo sie ndo mie mlengwa, ukinipiga penginepo ukanipata, lakini uwe na subra. So unatamani kuongea na kila mtu, lakini I can't at all, haiwezekani kwa sababu watu ni wengi, lakini pale tutakapopata fursa basi tutazungumza inshallah. Kikubwa zaidi ni kuombeana dua. Man la yutraku kullu la yutraku kullu, lisilowezekana lote haliachwi lote. Haiwezekani kuongea na kila mmoja, kumhudumia kila mmoja, lakini pia tusiache kuwahudumia watu njia tunaoweza, basi angalau watu wapate katika njia kama hiyo insha Allahu taala. Vipindi vyetu ni vingi sana, andika tu Othman Michael, Othman Michael, utapata vipindi vya kila aina.
Ukiingia kwenye YouTube tu ukiandika Othman Michael utapata vingi biidhnillahi taala, na ukiandika Othman Michael Online TV pia itakuja kwa njia nyingine vile vile, utasikia utakavyosikia. Hii yote ni kutafuta kheri, ni kutafuta kheri. Na sisi katika hiyo mitandao hatupati chochote, hata ufanye subscribe kwa kiasi gani, hatuna lolote. La nuridu minkum jazaan wala shukura, hatuhitaji fadhila za mtandao wala nini, isipokuwa sisi tunachohitaji ni watu kupata ujumbe wa Bwana Mtume Muhammad. Tumsaidie Mtume kazi yake aliyokuwa akiitenda. Inshallah, nakupendeni sana kwa ajili ya Allah. Naomba hapa nikome na nimwombe Mungu siku nyingine aniwafikishe, kama kuna maneno niyatoe tena na tena, ili tupate kupata khair na baraka. Bifadlillah, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun ala al-mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.